Karibu AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Ninayekuletea kipindi hiki naitwa Dr. Bashir Nur Ibrahim, ambaye nafanya kazi na AJE-FARMS kama mkurugenzi na mwanzilishi mwenza wa AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Katika mwendelezo wa vipindi hivi nitakufafanulia yale ambayo tumekuwa tukifanya kama AJE-FARMS tangu tumeanza, namna gani tulianza kilimo kuanzia ikiwa ni robo ekari ya shamba mpaka leo kufikia zaidi ya ekari 2000 ndani ya miaka 5. Nitakufafanulia na kukupa siri zote na namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo unazokutana nazo na namna ya kufikia masoko na kukuza wigo wako ama network nzima. Usikose kuendelea kufuatia kipindi hiki mpaka mwisho na mwendelezo wa vipindi vyote kama vitavyojia kutoka mashambani kila wakati. Na ili kuweza kupata uondo wa taarifa zetu kwa usahihi kwa wakati, usikose kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, kwani itakusaidia kuweza kujifunza maarifa mbalimbali kuanzia namna kuanza kukabiliana na changamoto na jinsi ya kwenda kusonga mbele katika kilimo biashara. Usikose kusubscribe kama nilivyokuambia, lakini pia unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968 kama inavyopita chini ya skrini hii. AJE-FARMS ni kampuni binafsi ambayo inajihusisha na masuala ya kilimo biashara na masuala mtambuka. Na AJE-FARMS tulisajiliwa rasmi mwaka 2016, lakini shughuli zetu zilianza karibu miaka 7 nyuma ya 2016. Ina maana kuanzia mwaka 2009 tulikuwa tayari tuna juhudi mbalimbali katika kiwango kidogo sana na mawazo fulani ya kilimo biashara. Kama unavyojua, wazo mara nyingine aliji moja kwa moja, huja kama ndoto, huja kama kitu kidogo kidogo ambacho ukichukulia maanani inaweza ikaleta wazo kubwa sana la kubadilisha dunia. Ilianza kama wazo, unaweza kuanza na wazo la kuotesha mmea mmoja ama miwili, lakini mmea mmoja ama miwili ikaleta shamba kubwa la ekari 3000 4000. Ndivyo AJE-FARMS tulivyoanza. Tulianza kwa wazo dogo sana ambalo pengine si rahisi kulielewa na kujua kama hili ingeweza kuzaa kampuni yetu ya AJE-FARMS. Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Usidharau wazo lako au wazo la mtu mwingine, kwa sababu kila kitu kilianza kidogo. AJE-FARMS hakika tulianza kidogo, ikiwa ni mawazo ya watu wawili ambao tulikuwa tukiwaza kwamba pengine tubadilishe mfumo uliopo ambapo wagonjwa huwafuata madaktari pale wanapoumwa, lakini sisi tulifikiria badala yake tulete mfumo ambao utajikita katika hali ya kukinga magonjwa, na tuliona njia nzuri ya kukinga magonjwa ni kupitia ulaji wa vyakula kwa kufuata kanuni bora za lishe pamoja na kuishi mitindo sahihi ya maisha. Na kwa kufanya hivyo tulionelea kwamba ni rahisi sana kukinga magonjwa kama kisukari, utapiamlo, magonjwa kama ya shinikizo kubwa la damu na magonjwa mbalimbali kwa urahisi sana, kwani tuliona kupitia mtindo sahihi wa maisha na ulaji unaofuata kanuni bora za lishe inakuwa ni rahisi sana kuzuia magonjwa hayo, kukinga magonjwa. Na tuliamini kipindi hiko mwaka 2016 ama miaka 9 iliyopita, kabla 2019, ilikuwa ni kwamba tunaona kwamba ni bora kukinga kuliko kutibu. Na hivyo tulionelea tuanzishe mashamba ambayo yangezalisha vyakula, kwa sababu chanzo kikubwa cha magonjwa mengi kilitoka kwenye namna watu wanakula vyakula wanavyokula na namna wanakula vile vyakula. Kwa hiyo tukajikita katika uzalishaji wa vyakula. Kwa hiyo ikawa ni chimbuko la mawazo mengine yote yalianzia hapo. Tunazalishaje vyakula? Tukaona tunalima, tulimeje? Tukaona tuanze sisi wenyewe kuanzisha mashamba, na hakika utashangaa sisi tulianza na shamba la robo ekari, tulianza watu wawili, lakini baadaye mpaka tukawa na watu 1000 zaidi, na watu wengine wazidi kujiunga nasi kwa mtandao mbalimbali. Wengine ni wabia, wengine ni wateja, wengine wakiwa ni wafanyakazi, lakini hasa ilianza ni mawazo ya watu wawili ambao baadaye yalibadilika na kusambaa kuanzia ngazi ya watu wawili kwenda ngazi ya familia, kwenda ngazi ya kata mpaka taifa. Kwa namna moja au nyingine tunafanya na washirika. Wabia wetu ni watu mbalimbali, kuanzia mtu mmoja mmoja, serikali, makampuni binafsi, mashirika yasiyo kwa ya kiserikali, mashirika ya dini, na kwa namna moja au nyingine tumepanua wigo na kusambaza mawazo yetu, na mawazo yetu yamesambaa kama vile unavyoona moto kwenye msitu wakati wa kiangazi, kwa sababu sisi pengine hiyo imetupa faraja kuona kwamba tunapiga hatua na mawazo yetu yanaweza kupokelewa na watu wengine, lakini haikuwa rahisi. Kwa hiyo kwa hii kuna somo nyuma ya hiki nilichokizungumza, kwa sababu kama kweli una wazo usisite kuanza na usiogope kuanza kidogo, kwani hutakuwa peke yako. Sisi tuliweza kuna kipindi ambapo tumeanzia shamba la robo ekari, tukawa tunavuna nanasi pengine hata nanasi 10, nanasi 5 kwa wiki ama kwa mwezi, lakini hatukuweza kukata tamaa. Tulifika hatua ambapo tunaanza kuvuna zile nanasi na kuziuza kwa rejareja kwa kutumia mikokoteni tu na kutembeza zile nanasi katika mitaa mbalimbali. Tunatembeza labda kuku, tunaajiri vijana wawili watatu, wanatembeza kuku mmoja wawili au watano kwa siku, na kutoka pale tukaendelea mpaka tufika hatua tunavuna matani na matani ya mazao mbalimbali mashambani. Kwa hiyo siri kubwa mtu angeuliza, siri kubwa ya kwanza inayotufanya sisi AJE-FARMS kufika hapa tulipofikia, siri ya kwanza kabisa ni kuanza. Usisubiri kwanza tutaanza kesho. Fikiria kwanza leo. Unawaza kufuga kuku, anza leo. Unataka kufuga ama kulima, anza leo. Usiogope kuanza kama ni kidogo. Anzia pale pale unapoweza, kwa sababu taratibu ndoto yako itapanuka na utafikia yale malengo. Na ifuatayo ni namna AJE-FARMS ilivyoumbika ama muundo mzima wa AJE-FARMS. Na kwa kupitia muundo huu nitakufundisha yale ambayo unatakiwa kuyazingatia kama wewe unataka kuanza biashara. Yale misingi, biashara yote lazima iwe na msingi ili iweze kukua, lazima iwe na msingi ambapo ndio imekaa alafu ndio inaweza kukua. Kama nilivyosema, AJE-FARMS ni kampuni binafsi yenye kufanya mambo mbalimbali mseto, mambo mbalimbali mseto. Nasi tunaamini katika utofauti ama mseto wa vitu mbalimbali. Mseto wetu wa kwanza ni huduma. Tuna huduma mseto kuanzia huduma za kulima mashamba, kuuza miche, kusafisha mazao, huduma za utafiti wa masoko. Hizo ni huduma mbalimbali tulizonazo AJE-FARMS. Kwa hiyo tuna mseto wa huduma, lakini tuna mseto wa wabia kama nilivyokueleza hapo awali kwamba tuna wabia mbalimbali, partners. Na sisi kwa namna moja au nyingine hatukuwahi kumwona mtu yoyote kama mshindani wa biashara yetu, bali kila mtu anayekuja kwetu au kampuni au mtu mmoja mmoja huwa tunamchukulia kama ni mteja ama mbia, mtu yoyote. Kwa hiyo tofauti na dhana ya biashara zilizo nyingi ambapo ukianzisha biashara unaogopa mwingine, unamuogopa mtu fulani asianzishe biashara namna yako. Sisi tunawafikiria kwamba kwa mfano tunauza miche mbalimbali ya migomba ama miche mbalimbali ya miti mbalimbali. Ikitokea kwamba kuna mtu mwingine ameanzisha kitalu, kama atakuwa anazalisha kidogo, sisi tunachukua ile miche tunamsupply, anakuwa ni mbia wetu na kuwa msambazaji wetu. Na ikitokea kwamba yule bwana ambaye ameanzisha kitalu ama ameanzisha huduma kama tunaofanya sisi kwa ukubwa zaidi kuliko sisi, badala yake sisi tutamfuata na atatusaidia kutuuzia ile miche na sisi tutakuwa wasambazaji wa miche yake. Tumefanya namna hiyo miaka yote hii, na ndio sababu tumeweza kukidhi kukua kwa nguvu zaidi. Badala ya kupigana vita na yule ambaye ameanzisha biashara kama ya kwetu, badala yake sisi huungana na watu mbalimbali ambao wanakuja kwetu ili tuweze kuunganisha nguvu na kufanya vizuri zaidi. Biashara nyingi zilizo kubwa na ndogo zipo katika vita isiyoisha kila wakati kugombania wateja. Sisi hiyo sio tabia yetu, sio desturi yetu kamwe. Na hivyo basi kama utapenda kutumia siri hii ili kufanikiwa, unaweza ukaitumia. Ni siri namba moja katika huduma ambazo tumekuwa tukizifanya na namna gani tumeweza kushirikiana na watu wengine. Siri ya kwanza ambayo nimesema ni hiyo ya kumchukulia kila mtu anayekuja kuanzisha biashara namna yako kama mteja ama mbia. Kupitia siri za vipindi hivi ambavyo vitakujia kutoka AJE-FARMS, tutafafanua siri moja moja na mbinu mbalimbali tulizozitumia kuweza kufikia hapa tulipo, kwa sababu sisi hatuamini katika uchoyo wa kitu chochote. Kwa hiyo uwe makini, usitoke hapa, endelea kusikiliza mpaka mwisho, na pia fuatilia vipindi vingine vinavyofuatia. Waweza pia kama uko na uzoefu zaidi ama maoni ama maswali, usikose comment chini ya video hii ili nasi tuweze kuungana nawe kukupa mawazo namna kutoka pale ulipokwamia, ama kukupa mbinu mbadala kutatua kile ambacho unakutana nacho, kwa sababu huenda kama unaanza, huenda yale matatizo unakutana nayo sisi tumeyapitia. Na kama wewe pia ni mzoefu ama ni mtaalamu katika swala hili la kilimo biashara na biashara kwa ujumla wake, tafadhali pia unaweza kusaidia watu wengine kwa kutoa maelekezo ama kucomment chini ya video hii, ambapo wengine pia watanufaika. Tunaamini katika ulimwengu ambao watu watashirikiana ndio utaleta maendeleo kwa pamoja. Hakuna mahali kokote duniani ambapo mtu mmoja aliweza kuleta maendeleo, iwe mtu ama kikundi, haiwezekani. Ndio maana taifa na taifa yanaungana, mashirika na mashirika yanaungana, kwa sababu dunia inaenda inagundua taratibu kwamba hatuwezi kufanikiwa kwa kufanya kazi peke yetu katika visiwa. Badala yake tutaungana, tukiunganisha tutakuwa na nguvu na kufanya biashara kubwa ya pamoja. Kama wewe ni mzalishaji wa mahindi, unazalisha gunia 10 ama kilo 100 kwa mwaka, ukiweza kuungana na wakulima wengine 10 mkazalisha tani labda 10,000 kwa mwaka, mnaweza kufikia kwenda katika soko la dunia kwa nguvu ya pamoja kuliko kwenda wewe peke yako. Kwa hiyo AJE-FARMS, siri ya kitu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha nguvu, na kama tulivyofanya, hatujawahi kuona mtu yeyote akiwa ni adui wa biashara yetu, bali ni mteja ama mbia. Nawe kama unataka, unaweza ukachukua hiyo siri hiyo ukaitumia katika biashara yako, ukaanza kuunganisha nguvu kuanzia leo. Ukaanza kumtafuta jirani, mkalima pamoja shamba pamoja, mnaweza mkaanza kuungana ukianzia pale pale chuoni ulipo, unaweza kuungana na wanafunzi wenzako, mkaanza kuanzisha mradi. Unaweza kuwa ni kina mama mnataka kufanya mradi, mkaunganisha katika kikundi chenu, mkafanya mradi kwa pamoja kuliko mtu mmoja mmoja. Na endapo utaona kwamba kuna mtu anafanya kazi kuliko wewe katika ile tasnia unayotaka kwenda kuwekeza, unaweza kumtumia yule akusaidie wewe ili ukue upande juu. Na wewe ambaye uliye juu, usiwe juu ukajihisi kama uko juu, kesho na kesho kutwa hautahitaji msaada, bali wasaidie wale walio chini, kwa sababu kwa kuwasaidia ndio maana utaweza kupanda juu zaidi. Na hii inatupa somo hata wafanyabiashara kubwa au matajiri kubwa duniani wanaweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu wameweza kusaidia misaada mikubwa sana duniani ya madawa, ya chanjo, vifaa tiba na misaada mbalimbali duniani inatolewa na matajiri wakubwa. Hujawahi kujiuliza kwa nini? Ni kwa sababu wao wanaamini kwa kuwasaidia watu walio chini na wao pia watakuwa. Hakuna mtu anayeweza kuleta maendeleo peke yake. Ndio siri yetu ya kwanza ya AJE-FARMS. Ikumbuke ya kwanza, kama una daftari hakikisha unaandika. Siri ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unafanya kazi katika hali ya ushirika ama ubia, na kumuona kila mteja au kila mtu mbele yako kama mteja ama mbia wako, na si adui wa biashara yako. Hiyo ni siri ya kwanza. Hebu endelea kufuatilia siri nyingine nazokuletea kupitia maelezo yanayofuata ili uweze kubaini namna nawe pia kujikwamua kutoka pale ulipo kwenda kupiga hatua nyingine katika biashara yako. Taratibu taratibu, ukisikiliza video hizi kwa umakini, kama kweli unataka kubadilika, kubadilisha jamii yako na dunia kwa ujumla, taratibu ukisikiliza video hii utabaini, utang'amua zile siri ambazo zimetuweka tuwe hapa tulipo. Tafiti zimeonyesha kwamba kila biashara zinazoanzishwa, biashara 10 zinazoanzishwa leo, baada ya miaka 5 mbele unakuta kuna biashara moja iliyomudu kukaa kuweza kudumu miaka 5 mbele. Sisi tumemudu kuanzia 2016 na hii leo ni 2023, sasa hivi ni 2022, sorry, kuanzia 2016 almost ni miaka 5 tumeweza kupita na tumeweza kuweza kuishi kama biashara. Biashara huwa inaugua, biashara huwa inadumaa, biashara inaweza ikafa, biashara ni kama mtu yeyote. Kwa hiyo tunakupa siri zile za kuhakikisha kwamba biashara yako haiugui ama haiwezi kufa, na siri hizi tunazitoa bure. Pengine hazifundishwi hata vyuoni ama hakuna mtaalamu yeyote ataweza kubainisha kufundisha siri hizi. Siri hizi tunazipata kwa sababu kupitia uzoefu wetu, na tunaamini mwalimu mzuri ni uzoefu. Kwa hiyo hayo nimekueleza kwamba AJE-FARMS tunatoa huduma mseto. Huduma mseto ya kwanza ni tunatoa huduma mseto, lakini pia tuna wabia ama wabia mseto, wabia mbalimbali. Lakini pia sisi kitu kingine ambacho tumejikita nacho ni mseto wa bidhaa. Mseto wa bidhaa.
Tofauti na mseto wa huduma, tunatoa mseto wa bidhaa. Utakuta tunazalisha miche ya migomba, miche ya parachichi, tunazalisha mifugo mbalimbali kama kuku. Kuku na wenyewe ni aina mbalimbali, broiler, kuch na aina tofauti tofauti. Tunazalisha mabata na bata na wenyewe ni aina tofauti tofauti, bata mzinga, bata bukini, bata malat. Utaona tuko na vitu vingi vidogo vidogo vingi. Hiyo ni huduma mbalimbali za mseto, ni bidhaa mbalimbali za mseto. Kwa hiyo tuna mseto wa bidhaa, tuna mseto wa huduma na tuna mseto wa bia. Hapo nafikiri umenielewa vizuri. Na kuna sababu ya kila kitu tunachokitaja hapo. Kuwa na mseto wa bidhaa kumetufanya tuweze kudumu katika soko, kwa sababu leo tusipouza nyanya tutauza kabichi, na kesho tusipouza kabichi basi tutapata shamba, mtu mwenye shamba asema anataka kulimiwa. Na kwa hiyo tunakushauri wewe kama unaenda kujifunza kutoka kwetu kama sisi, unaweza pia unaanzisha mradi. Usitegemee kuanzisha mradi ambao kwa mfano unasema nafuga ng'ombe wa maziwa tu. Kwa hiyo vipi kama soko la maziwa litashuka utakuwaje? Utaishije? Kwa hiyo bora kuliko nichukue milioni 10 kwenda kuwekeza katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa peke yake, naweza nikachukua milioni 3 nikawekeza kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, na milioni 2 nikawekeza kwenye ufugaji labda wa kuku, milioni labda 2 nikaenda kalima labda mazao ya bustani, na milioni labda 1 nikafanya kitu kingine. Kwa kufanya hivyo utaweza kumudu pale kile kingine, kwa sababu kilimo ama biashara yote huwa ina changamoto. Kwa hiyo pale itapokuwa imetokea mawimbi yale changamoto, dhoruba mbalimbali za biashara, utaweza kutegemea kingine kusaidia kingine. Kwa wakati mradi wa ng'ombe unafifia, unaweza ukasaidiwa na mradi wa kuku. Na kwa hiyo ukakuta kwenye mzunguko ule mradi mmoja unasaidia mwingine. Na hiyo ndio imekuwa pia siri yetu nyingine, siri ya pili ya mafanikio yetu. Kwa siri ya mafanikio yetu ya pili, mwishoni kabisa wa kipindi hiki nitaweza kukuuliza ni siri gani umebaini kupitia kusikiliza vipindi vyetu hivi ambavyo vinakujia bure kutoka AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Siri ya pili inayosema hapa ni kuwa na bidhaa mseto. Siri ya kwanza ilikuwa ni kuwa na wabia mseto, lakini hapa ni kuhusu bidhaa mseto na sababu nimekupa. Na hivyo kama unaanzisha biashara, hebu fikiria na wewe unaweza skopi na kupaste yale tulionayo, lakini fikiria namna kama ya kwetu, pengine nawe utaweza kudumu katika miaka 5 kwenye biashara yako ama zaidi, na tunakuombea hivyo. Na pengine kitu kingine ambacho tunacho kama mseto ni mseto wa masoko. Mseto wa masoko. Masoko yetu yameanzia mtu moja moja. Zile bidhaa tunazozalisha ama huduma tunazozalisha, hatudharau hata shilingi 100 kwetu ina thamani, kwa sababu kumbuka, kwenye biashara ukidharau pesa kwamba shilingi 100 ni hela ndogo, ina maana wewe utaidharau shilingi milioni 100, kwa sababu shilingi milioni 100 inazalishwa na shilingi mia mia milioni, ndio zinatengeneza shilingi milioni 100. Kwa hiyo sisi hatukuwahi kamwe kudharau kiwango chochote cha pesa. Kwa hiyo tuna wateja wa aina tofauti tofauti, tuna masoko ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tunakuwa na mseto wa masoko. Na mseto huo umetusaidiaje sasa kuwa na mseto wa masoko? Kuanzia tunamuuzia mtu moja moja, inaweza kuwa shule, inaweza kuwa hospitali, inaweza kuwa hoteli, yaweza kuwa ni makampuni makubwa ya kuchakata mazao, inaweza kuwa ni kusafirisha yale makampuni yanasafirisha mazao kwenda nje. Hatuchagui soko lolote tunahakikisha kwamba tunaweza kulifikia. Na hiyo imetusaidia kuhakikisha kwamba bidhaa zetu haziwezi kudoda. Yaani wakati wote watu wote wanalia kwamba bidhaa zao zimeharibikia mashambani, sisi huwa tuna na uhaba siku zote, uhaba wa mazao, uhaba wa bidhaa zetu na huduma zetu kila wakati, kwa sababu muda wote tumekuwa tukitoa tukiuza hizi bidhaa zetu bila kuchagua aina gani ya soko. Tunafuata masoko yote na tunafikia kuanzia mtu moja mmoja, soko dogo mpaka masoko makubwa, makampuni makubwa ya ndani na nje. Na hiyo ni siri kubwa iliyotufanya tuweze kuishi mpaka leo. Kwa hiyo kama wewe unaanzisha biashara, fikiria bidhaa yako. Je, inauzika kuanzia pale pale shambani? Na je, hiyo bidhaa inaweza kusafirishika kupelekwa kwenye kiwanda kimoja tu? Labda nchini kuna kiwanda kimoja tu ndio kinachakata zao hilo. Mara nyingi hatukushauri uzalishe zao ambalo linaenda kuchakatwa sehemu moja tu. Yaani kile kiwanda kifungwa, wewe bidhaa zile huwezi kuuza. Kwa hiyo sisi kawaida yetu tunazalisha mazao ambayo tunaamini kuanzia pale pale shambani.
Nauza. Na pale tunapokuwa nasafisha kwenye magari tunaweza kuuza, na tukifika kule sokoni tunaweza kumuuzia mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hiyo inatusaidia kuhakikisha kwamba bidhaa zetu haziwezi kudoda, kwa hiyo haziwezi kukaa au kuharibikia mashambani, kwa sababu tuna uwezo wa kuuza kwa namna yoyote ile. Mara nyingi tunakushauri, ushauri wa bure huu, hauna gharama. Fikiria pale unapoenda kuwekeza katika kilimo biashara, fikiria, je, yale mazao unaenda kuzalisha, mnunuaji kwanza ni nani? Kuna kosa kubwa limekuwa likifanywa na wakulima walio wengi. Yeye anaenda kuzalisha alafu anaenda sokoni, badala ya kwenda sokoni kwanza alafu ndaende kuzalisha. Na maana gani? Inatakiwa uanzie sokoni kwanza, ujue walaji wangu wa bidhaa hii ni kina nani. Baada ukishawajua wale walaji wa bidhaa yako au watumiaji wa bidhaa yako au huduma yako, ndio uende kuzalisha. Sasa wakulima wengi wamekuwa wakifanya kinyume. Anaenda kuzalisha kama ni tikiti maji ama ni tango, akishamaliza ndiye anapeleka kule sokoni. Alafu anamwambia kule sokoni kwamba hii bidhaa hatukutaka, hii tikiti aina hii hatutaki, au tango la namna hii hatutaki. Sisi tunataka tango lingine aina nyingine. Alafu anaanza kila siku. Kwa hiyo wakulima wengi tumeona wamepiga mark time kubwa sana kila kwenye uwekezaji wao. Wamekuwa hawafanyi tafiti za masoko vya kutosha. Na kama una utata pengine kama una shida kubwa sana katika kufikia uzalishaji wa bidhaa na kufikia masoko, unaweza comment chini ya video hii ama kutu WhatsApp moja kwa moja kwa namba ya simu 0757 757 968. Pengine ungehitaji ufafanuzi zaidi kuhusiana na masuala ya masoko na namna ya kujiandaa kuzalisha kwa kufuata uhitaji wa soko. Kwa hiyo cha kwanza kabisa cha kumbuka hapo ni kwamba siku zote zalisha bidhaa zako kwa kulenga masoko mbalimbali. Uwe na mseto wa masoko. Hilo la msingi sana. Katika video zingine zinazofuatia, mfululizo wa vipindi vyetu vinavyofuatia, tutafafanua kuhusiana na mseto wetu katika eneo jingine ambalo ni mseto katika upande wa wafanyakazi. Wafanyakazi wetu ni wa mseto, hatujali huyu ni Muislamu, yule pale Mkristo, yule pale mweusi, yule pale mweupe, yule pale mwanamke, yule pale mwanaume. Hatujali. Sisi tunachojali ni yule mtu mfanyakazi anakuja kwetu kufanya, ataongeza nini akifika kwenye kazi zetu. Na hii hapa itafafanua katika kipindi kinachofuata. Kwa hapa itoshe kujua kwamba tuna mseto wa wafanyakazi. Lakini pia hatujali pia mtu ana mlengo wake wa siasa, mambo yote hayo hayatuhusu. Sisi tunajali yule mfanyakazi akija anaweza kuja. Kwa hiyo tuna wafanyakazi wa aina tofauti tofauti wa mseto ambao hutusaidia katika kutimiza majukumu yetu ya kama kampuni. Lakini pia jambo jingine, huduma zetu ni huduma mseto, lakini ni huduma ambazo zinatembea, zinamfikia mlaji moja kwa moja. Ili kuweza kubaini mengine mengi na mengineyo, unaweza kusubscribe kwenye akaunti ya YouTube na usikose kubonyeza kitufe cha kengele katika video hii ili uweze kupata notification mara tu kila video mpya itakapowekwa. Na huu utakuwa mfululizo wa vipindi mbalimbali ambapo katika vipindi vijavyo tutaweza kufafanua Kila kitu na kukupa historia yetu ambayo itakuwa ni somo kwako wewe unayetaka kuanza biashara au uko katikati ya biashara umestack au umeanzisha biashara ya kilimo lakini imefika mahali umeifunga kwa sababu umeshindwa kuhimili zile dhoruba za biashara katika kilimo biashara. Na wale wote ambao pengine iweze kuwa video hii ni fupi sana kwa sababu ya muda, unaweza pia kuendelea kuengage nasi kupitia simu ya moja kwa moja kwa kupiga simu 0757757968 kama inavyopita chini ya screen hii. Lakini pia unaweza kuengage nasi kwa WhatsApp kwa namba hiyo hiyo 0757757968. Lakini hiyo yote ya nini? Unaweza kucomment chini ya video hii na tukaweza kuinteract moja kwa moja, kuengage pamoja, kufanya mjadala pamoja ili tuweze kufikia malengo yale ambayo tumetarajia.